I'radhu zauja, kupuuza na kudharau mwanamke, an zaujiha, kumpuuza mumewe. Jambo hili kwa hakika waliangalia sana watu wa ndoa. Kad yusabbibu iqa'a zauja, linaweza likasababisha kutumbukia yule zauji mume fil maasiyati, katika maasi, kwa sababu halali yake inamtaabisha, inamtesa, inamhangaisha. Sasa akakidhi wapi haja yake ya matamanio, na milango yote imefungwa. Itabidi mwanamme anaingia katika jambo ambalo hakulitarajia, hakulipanga, lakini sasa analazimika na imani yake imekuwa ni ndogo katika upande wa Mwenyezi Mungu. Matokeo yake ni kwamba mwanamke amesababisha, au wakati mwingine mwanamme anaweza kuwa ni mwenye kusababisha mwenzake aingie kwenye uchafu wa zina. Shetani anakuwa karibu na mmoja pale, ikiwa mwenzake amemkatalia, hamtekelezei, shetani anamsogelea zaidi kwa kumwambia basi potelea mbali na wewe, mlipe, mlipe. Kwa nini akuzuilia haki yako? Kilichomfanya yeye katika nyumba hii aitwe mume au aitwe mke ni nini? Anamwambia maneno ambayo yanajaa kwenye kichwa cha mmoja, mwisho wake anakuwa tena anavunjilia mbali ule ukuta uliowekwa na mpaka wa Mwenyezi Mungu, anaingia katika mambo mengine. Kwa hivyo wanandoa wawili watahadhari, mmoja wao anaweza akasababisha mwenzake kuingia katika balaa la zinaa, kwa sababu kiu ya mwenziwe imekuwa haina pahala pa kutibiwa. Mmoja kamhitaji mwenziwe, mwingine anakataa, na anakataa bila sababu. Basi katika jambo lili, katika pahala palipokuwa hapastahamiliki na moyo wa binadamu, ghadhabu iko mbele, ni wachache sana wanaoweza kusamehe wakapuuza wakadharau. Na haki yake mtu kapewa na Mwenyezi Mungu, hilo jambo ni haki yake. Kama atakasirika ni haki yake. Mwenyezi Mungu amekasirika, seuze yeye binadamu. Hata ghadhabu Mwenyezi Mungu mbinguni anakasirika vile vile, na malaika wote wanalaani. Pahala pake kukasirika ni katika jambo ambalo halina stahamala. Faida ya tatu katika hadithi hii, al-imtina'u anil istimta'i bima ahalla Allahu, kujizuilia katika kustarehe na jambo ambalo Mwenyezi Mungu amehalalisha, fi dhilli alhayati, katika kivuli cha uhai, azawjia, uhai wa mke na mume, almashrua, jambo ambalo linajulikana waziwazi kisheria. Kwa hakika yuaddi ila nufur, jambo hili kujizuilia kwake litapelekea katika kukataana wawili hawa mara moja. Inasababishwa nyumba kuharibika, na mmoja wapo anamchuja mwenziwe, anamuondoa kwenye moyo sasa, na anaanza kufikiria mambo mengine sasa. Anajiuliza, kwa nini niadhiriwe, niadhililishwe, kwa nini kwa hivi? Inapelekea watu kukataana. Wa min thamma, na wakati mwingine yakau azzaujani, wanatumbukia hawa wanandoa wawili, au ahaduhuma, au mmoja wao. Kama mmoja atasalimika, basi mmoja wao ataingia fil fahishati, katika uchafu wa zina, akipenda asipende, kwa sababu mlango ni mmoja tu ulioachwa na Mwenyezi Mungu, ni mke na mume. Sasa mlango huu mmoja akiufanyia ukorofi, basi tahamaki mwenzake inabidi atumbukie kwenye jambo baya, au hadamil usra, au litapelekea kuibomoa familia, kuibomoa jamii, bisababi al-i'radhi, kwa sababu ya kupuuza jambo hilo muhimu sana kwa mke na mume. Hilo ndio lilomfanya mtu atoke kwao, awe sasa anaishi maisha kijitu kizima, anahesabiwa ni mamake fulani au mke wa fulani, na mwanamme ni mume wa fulani. Basi kuna mambo maalum ya haki ya kila mmoja kwa mwenziwe. Haya Mtume kayabainisha katika uwanja mpana sana.